Ambalo igizo hilo linahusu ukombozi wa dunia. Amina. Ukombozi wa dunia, Mfalme Zumaridi amefanya ukombozi wa dunia nzima, lakini kuna watu wengi sana waliokuwa wamefungwa na shetani na wameteswa na shetani kwa muda mrefu. Amina. Baadhi ya watu hao walioteswa na shetani, mmoja wapo ni Junior Odochi, Mjaluo huyo.
Nasema ni nani?
Mjaluo.
Mjaluo Junior Odochi.
Junior Odochi.
Junior.
Junior Odochi.
Junior Odochi, popote ulipo njoo.
Junior Odochi.
Junior.
Shangilia Junior Odochi huyo.
Shangilieni.
Anajiburudisha Junior Odochi.
Ona, ona. Ukienda juu tena. Nendeni juu.
Samsoni, Samsoni, popote ulipo.
Sasa hapa hawaonekani hata.
Samsoni, unataka uwazi.
Samsoni
DJ, DJ, DJ. Wazazi hatupo. Eh, hatupo.
Kama nilivyofafanulia hapo mwanzo, Junior Odochi mtakwenda kujishuhudia wenyewe. Leo mnataka muenjoy leo eh? Bila kumsahau kameramani wetu Janet Kadoke huyo. Shangilia Janet huyo.
Janet Kadoke.
Na tunakwenda kumleta kama nilivyoelezea awali. Huu muda tunakwenda kumleta Junior Odochi ambaye mwanaofisi atakuja kumpokea, kumpeleka katika ngazi mbalimbali kama kupita kwenye ramani nini na kadhalika. Amina.
Amina. Basi mwanaofisi anayekwenda kumpokea Junior Odochi, karibu.
Ndio ofisi ndani hana jina.
Mwanaofisi anaitwa Sarah Charles.
Baba, tumepata mgeni anaitwa Junior Odochi, anasumbuliwa na familia yake. Junior Odochi amekaa na mkewe takriban miaka 20 bila kujua mke wake ni mchawi, pamoja na mfanyakazi wake wa ndani. Hivyo basi Junior Odochi amepata msaada kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia makerubi ndani ya mitume wake. Nashukuru Mfalme Zumaridi.
Sasa mtumishi wa Mungu, nadhani umesikia jinsi ramani ilivyosema kwamba shetani kakufunga sehemu mbalimbali.
Sasa
Sasa shetani kakufunga sehemu mbalimbali. Nataka nikuombee, ila ninachokuomba tu mtumishi wa Mungu, kama jinsi ramani ilivyosoma kabisa kwamba na wewe mwenyewe nadhani kabisa ni shahidi na una ushuhuda kabisa. Nadhani kuna mambo ambayo mke wako anakufanyia ndani, lakini wewe mwenyewe hauelewi. Lakini ninachokuomba ni kitu kimoja, mtumishi wa Mungu, ukifika nyumbani, hebu jaribu kutumia hekima ya Mungu, usije ukajichukulia sheria mkononi ukajikuta unamkosea Mungu tena, sawa?
Amina ya
Sogea hapa.
Kwani iko lazima kuombea hapa? Hamuna sehemu nyingine?
Mahali hapa ndipo madhabahu ya Mungu. Mahali hapa ndipo Mungu anapojibu maombi ya watu. Mahali hapa ndipo ambapo Mungu kashusha mitambo yake na mashine zake. Amina.
Amina. Sasa iko hivi, wewe kitu kimoja. Unasema kwamba mahali hapa iko mitambo, na mimi nikiangalia hamuna mitambo, inaona hewa tu. Sasa itanifanyeje mimi uniombee hamuna mitambo hapa? Iko nini hapa inaendelea?
Mtumishi wa Mungu, vita kwa amani. Sasa nikueleweshe kidogo, sawa?
Amina.
Mitambo iliyopo mahali hapa ni mitambo ya kiroho. Amina.
Oh.
Ni mitambo ambayo Mungu mwenyewe kaishusha kwa ajili ya kuwafungua wanadamu, yaani kuwakomboa kutoka sehemu mbalimbali ambazo shetani alikuwa amewafunga. Amina.
Amina.
Nikimaliza kuombea mahali hapa, naomba Jumanne uje kwenye darasa, sawa? Ili uzidi kula neno zaidi na uzidi kujifunza, sawa?
Amina. Sasa mfalme, mimi iko mgeni, inataka ijue kidogo mambo zako inaendelea hapa. Mimi bana ni Mr. Odochi, iko meneja pale CRDB. Imepaki lenje yangu hapo nje. Sasa imekuwa imesikia huko nje maneno mengi sana kwamba oh, yule mama iko toa kafara, iko fanya vitu ambao sio nzuri. Inashangaa leo mimi inakuja kwenye ramani, inaambiwa ile mambo ilikutana nayo juzi usiku. Hebu mfalme, nakuomba lakini juzi mimi ilikuwa imekaa pale sebuleni na watch TV. Ikaona paka inapita inaniambia, Mr. Odochi, habari ya asubuhi. Na hapo ni usiku. Mfalme, hebu imagine iko sita ngapi mimi napitia. Siku nyingine iko inakula pale msosi. Pale ilikuwa dining kwa nyumba yangu. Ikaona kijiko inaniambia, Mr. Odochi, iko kule na wewe leo. Hauwezi amini mfalme, ilichomoka ndani ikakimbilia mama Odo, mama watoto iko chumbani, ikaambia mama watoto, hii nini iko pale sebuleni? Imeonanga nini pale? Ikasema, ah, mimi hamuna jua, oh, mimi hamuna jua. Sasa inashangaa leo inafika hapa inaambiwa kila kitu. Sasa na penyewe iko fika nyumbani leo, itaenda nitambue mimi vizuri. Yaani iko kiufupi, utumishi nao nimeshapokea imani ya Mfalme Zumaridi iko penda wewe baba, lakini mimi leo inataka ikaonese wewe mwanamke amuna mimi iko inasomesha mtoto zake ambao mimi amuna za naye, iko inahudumia Iko inafanya kila kitu na bado inaendeleza mradi kule ya mama yake kujenga nyumba. Iko ina gari mnunulia. Inapenda sana mimi ile mtu, lakini inaniloga.
Sasa mtumishi wa Mungu, ninachotaka nikuombe ni kitu kimoja tu.
Amina mfalme.
Hayo yote mambo ni vituko na nini ambavyo mke wako akufanyia ndani, hiyo yote ni mambo ya shetani na ni mambo ambayo ni ya nguvu za giza, ni mambo ambayo yanamtumikisha mke wako. Sio kwamba labda yeye anapenda kuwa mchawi, ila ni maagano ambayo yamemfunga. Nadhani umesikiliza ramani vizuri jinsi ilivyokuelezea kwamba ni maagano ya kichawi ambayo yako kwenye ukoo wao ambayo yamemfunga yeye, yanamchukua yeye na kumtumikisha yeye kuwa kama mchawi, na ndio maana nafikia hadi hatua yanampelekesha mpaka kuloga familia yake. Sio kwamba anapenda kukuloga wewe, amini. Kwa hiyo ukifika nyumbani, ongea naye tu vizuri, mueleweshe vizuri, sawa?
Amina. Sasa ikifika nyumbani ikaleta mimi mazenge mazenge, iko gomba yeye ngumi. Hamuna maswali, inataka ijue ni mchawi si mchawi.
Hapana, usijichukulie sheria mkononi. Kumbuka ni serikali, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo unaweza kumpiga mke wako akaenda kushtaki serikalini, baadaye ikaja ikawa ni matatizo makubwa, sawa?
Amina.
Basi ongea nikuombee.
Na penyewe
Baba, ni katika jina lako Mfalme mwenye mamlaka, Bwana Mungu chini ya jua. Tazama, ninamleta mtumishi wako mbele zako Baba, kamkokote kabisa, katoe giza lote ndani yake, kamfungue kila kona alikofungwa shetani, kafungue kila kona Baba, vifungo vyote vya shetani Baba, nguvu zote za giza ninazing'oa, zilizopandwa ndani yake, zilizopandwa kwenye nyumba yake, zilizopandwa nyumbani kwake Baba, ninang'oa Baba maagano yote yaliyofungwa juu yake, yaliyofungwa juu ya familia yake Baba, ninang'oa kabisa Baba, ninang'oa giza lote Baba, ninamleta pia mke wake mbele zako Baba, ninamkabidhi mbele zako Baba, kamfungue mke wake, akaseme kila kitu, akafunguke kila kitu juu ya yale yote anayoyatenda, juu ya yale yote juu ya kila kitu Baba, akafunguke Baba juu ya mambo yote yaliyoifunga familia ya mzee Olochi Baba, ninakusihi kwa Mungu chini ya jua, kamfungue mwanao, kamkomboe Baba, kamkomboe mwanao kwa Mungu chini ya jua. Ninakusihi Bwana majeshi, kokota kabisa nafsi yake Baba, kila kona ilikofungwa, kila kona Bwana majeshi, nikiomba na kushukuru machache ni katika jina lako Mfalme Mungu chini ya jua, amen.
sasa hapa kidogo inasikia mwili kidogo imeachia. Kwa hiyo amunanga huduma nyingine kutoa sadaka hapa, ni kila kitu iko bure.
Haya maombi ambayo nimekuombea ni maombi ambayo yatakulinda na kukutunza, ila inatakiwa utoe sadaka ya kuchinja ili kuweza kuteketeza na kung'oa ile mizizi ya kichawi ambayo iko kwa mke wako. Pia kama utaweza kuongea na mke wako vizuri, unaweza ukaja naye mahali hapa pia na akanea akapata neno akajengwa. Mungu atamfungua, kwa sababu sio kwamba yeye anapenda kuwa mchawi, ila ni maagano tu ambayo yamemfunga, sawa?
Amina. Sasa mfalme, iko nataka itoe sadaka kama ng'ombe mbili. Inawezekana kupokea kwako hiyo sadaka ivunjie mimi hizo mambo?
Ndiyo, kwa sababu Mungu anatazama sadaka, yani sadaka yenye nguvu kwa Mungu ni sadaka ya kumwaga damu, kwa sababu shetani yeye kamwaga damu juu yako, kamwaga damu za wanadamu, kamwaga damu za viumbe vingi, lakini kwa Mungu hawezi akaomba damu ya mwanadamu. Kwa Mungu anachukua sadaka ya mnyama na anaipa nguvu ya kukufungua wewe na kukufanya kuwa huru. Amina.
Amina.
Unaweza ukaenda.
Asante sana mfalme ZUMARIDI. Na penyewe hii mtu inasikia oh, amuna mtu, kumbe iko mtu mule. Sasa basi, mnaona ile galoni mbili imeletwa kwenye gari, umeshazitoa. Sasa ile galoni imenunua kwa mfalme ZUMARIDI. Nyinyi si wachawi? Wewe imesema wewe si mchawi, sio mchawi.
Mchawi.
Sasa inaona ile galoni iwe kwenye kupika, iwe kwenye kuoga, iwe kwenye kunywa, inataka mimi ninywe ile maji.
Inataka ing'ae, inaambiwa ile maji iko na upako ndani yake. Sasa ile upako imwagike kwangu, mimi sasa hivi ni mtu ya Mungu. Mr. Odochi ni mtu ya Mungu. Sema ndio.
Ndio.
Na kuanzia Jumatatu inaenda kwa mfalme Zumaridi ikagundue mengine. Unakataa, unakubali?
Unaenda na nenda mwenyewe, mimi siendi huko.
Afu nimekumbuka.
Mimi namuogopa.
Sasa namuogopa yeye kwani si mimi nimeenda pale nimehudumia vizuri, kwanza imeniombea, imesikia hata mikono yangu imeachia. Kwanza hii mikono mlifanyanga nini kwangu?
Tulikubadilishia tukuwekea misukule.
Yeah. Yaani mama yangu iko inanilea mimi, inaniletea msukule kwenye mkono. Ngoja itakuja kuona. Haya.
Sisi tuliambiwa miti ni mnene sana, tukuwekea mikono ya msukule mwembamba hapo yetu tukainywe supu.
Na ile makolokolo imeambiwa iko wapi? Oh, mnaficha. Itagundulika tu. Sasa kuanzia Jumatatu inaenda kwenye darasa na kwa mfalme Zumaridi, kikao imeisha. Na nataka afu nimesahau kitu. Kuanzia leo hii mchana nimegundua nyinyi wachawi. Ikisikia mgongo inauma, unaona hii jamaa itadili na nyie. Ikisikia mguu imepinda kidogo, huyu jamaa inadili na nyie. Ikisikia tu hata kichwa inauma bahati mbaya, inadili na nyie. Ikisikia hata nyonga yangu inacheza kidogo haiko sawa, inadili na hii mkanda kwenu, si ndio hivyo? Hamna shida. Afu kingine, ikisinzia kazini, mimi nataka kufukuzwa kazi kisa ujinga wenu, itakuja nitambue. Kikao imeisha.
Tusamehe, hatuendi huko.
Piga makofi.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Nadhani wenyewe mmejionea. Mmejionea. Basi muda huu naenda kuwaletea igizo lingine. Igizo hilo linahusu Mzee Shigomela. Mzee Shigomelo. Mzee Shigomelo pamoja na mjukuu wake alifanyaje katika familia yake? Sina maneno mengi ya kuongea, twende tukajishuhudie wenyewe. Hiyo ndio familia ya Mzee Shigomelo.
Hodi humu ndani.
Karibu. Karibu mume wangu.
Ona wewe. Amuona mume yako humu.
Kwani mume wangu nimefanya nini?
Ngoja ibadilishe nguo, ngoja.
Tena makubwa una heshima kabisa baba.
Inaomba ikae kwenye kikao mara moja. Humu ndani nataka inasema hivi. Leo nimetoka mimi kazini, nimepita kwa yule mama inasemaga Zumaridi.
Zumaridi?
Mbona inastuka nini shida? Tulia, bado muziki inaendelea. Sasa imepita pale, imesoma ramani, imemaliza kila kitu. Imekuja igundulika kwamba humu ndani iko wizard, aka iko mchawi, munalonga familia yangu.
Nani mchawi?
Inapisa tena. Sasa Zumaridi imeniambia hii mkanda ikinenea maombi itafanya kazi. Mfalme Zumaridi, hii mkanda ipake rangi ndani yake. Ikisuka kwenye mwili ya hii mtu, ifanye yeye ishinde makosa. Zumaridi baba. Kwani mchawi sasa? Sio mchawi.
Kabisa mchawi.
Sasa Ng'ombe nane inakuja naloga mimi ndani. Ngoja leo. Inataka ijue hiyo uchawi inashirikiana na nani humu ndani?
Shirikiana mfanyakazi wangu.
Hey, mayo ngene. Yaani inashirikiana kufanya kazi. Mtu inalisa nyie inaniloga.
Ah.
Juzi kati hapa kidogo ifukuzwe kazi, imekula nini humu ndani? Sasa leo inasema asiyesikia la mguu vunjika nini? Haujui? Asiyesikia la mguu vunjika nini?
Sijui.
Haujui. Sasa hiyo mguu ndio inavunjika. Muite huyo mfanyakazi.
Esa. Nenda babako.
Wewe dada, uko njema?
Ndio.
Iko wewe naloga mimi seti?
Hapana.
Ah, mnasingiziana eti hapana. Imeenda kwa mfalme, imejua hii ni mchawi na hii mchawi ni utaja wewe mnalonganga wote. Imetoka kwenu Tarime ije niloge nyinyi seti?
Labda ni huyu, mimi sijui.
Wewe koma, tuko wote wewe, usiniletee mzigo wewe.
Ah. Yaani na penyewe ZUMARIDI ni mtu ya watu kabisa. Inasaidia nini leo kugundua wachawi? Wewe ni mchawi sio mchawi?
Sio mchawi.
Oh, dada. Kwenu imekuja hapa kwa kufanya kazi. Kabla sijakupiga mawe, naomba iseme wewe ni mchawi si mchawi?
Sio mchawi.
Moja. Wewe ni mchawi si mchawi?
Sio mchawi.
Hamna cha tatu. Wewe ni mchawi si mchawi?
Sio mchawi.
Wewe ni mchawi si mchawi? Inakataa. Wewe ni mchawi si mchawi? Wewe ni mchawi si mchawi? Aisee, na penyewe mnajua. Sasa basi, mnaona ile galoni mbili imeletwa kwenye gari, umeshazitoa. Sasa ile galoni imenunua kwa mfalme ZUMARIDI. Nyie si wachawi? Wewe imesema wewe si mchawi sio mchawi.
Mchawi.
Sasa unaona ile galoni iwe kwenye kupika, iwe kwenye kuoga, iwe kwenye kunywa, inataka mimi inywe ile maji. Inataka ing'ae, inaambiwa ile maji iko na upako ndani yake. Sasa ile upako imwagike kwangu, mimi sasa hivi ni mtu ya Mungu. Mr. Odochi ni mtu ya Mungu. Sema ndio.
Ndio.
Na kuanzia Jumatatu inaenda kwa mfalme ZUMARIDI, ikagundue mengine. Unakataa unakubali?
Unaenda na nani? Nenda mwenyewe, msiendi.
Ah, afu nimekumbuka.
Mimi namuogopa.
Sasa namuogopa ile kwani ni si mimi nimeenda pale imenihudumia vizuri, kwanza imeniombea, imesikia hata mikono yangu imeachia. Kwanza ile mikono mlifanyanga nini kwangu?
Nilikubadilishia tukuwekea msukule.
Yeah. Yaani mama yangu nani iko inanilea mimi, inaniletea msukule kwenye mkono. Ngoja itakuja kuona.
Sisi tuliambiwa mpishi wetu ni mnene sana, tukawekea mikono ya msukule mwembamba hapo yetu tukainywe supu.
Haya. Ah, na ile makolokolo imeambiwa iko wapi? Oh, mnaficha. Itagundulika tu. Sasa kuanzia Jumatatu inaenda kwenye darasa na kwa mfalme ZUMARIDI. Kikao imeisha. Na nataka afu nimesahau kitu. Kuanzia leo hii mchana nimegundua nyinyi ni wachawi. Ikisikia mgongo inauma, unaona hii jamaa itadili na nyie. Ikisikia mguu imepinda kidogo, huyu jamaa inadili na nyie. Ikisikia tu hata kichwa inauma bahati mbaya, inadili na nyie. Ikisikia hata nyonga yangu inacheza kidogo haiko sawa, inadili na hii mkanda kwenu, si ndio hivyo? Hamna shida. Afu kingine, ikisinzia kazini, mimi nataka kufukuzwa kazi kisa ujinga wenu, itakuja initambue. Kikao imeisha.
Nisamehe, nishajua ni huko.
Piga makofi.
Ashukuriwe Mfalme ZUMARIDI. Nadhani wenyewe mmejionea, eh? Mmejionea. Basi muda huu naenda kuwaletea igizo lingine.
Ambavyo Mfalme Zumaridi alikuwa akiomba katika chumba chake cha siri na watumishi wake.
Mfalme ndio huyo. Ndio huyo mfalme.
Mfalme Zumaridi ana watu wengi kama unavyoona, lakini amechagua roho ambazo amependezwa nazo. Hizi roho zitafaa kuomba na mimi. Amina. Basi nakwenda kuwaleta Mfalme Zumaridi pamoja na chumba chake cha siri. Kama mnavyowajua wanavyofahamika Isaya Nelson, punga mkono. Bila kumsahau Pastor Dorcas Mama Petro, bila kumsahau Mama Mariam almashuhuri Penina Fabian wewe. Anayefuata ni
Bila kusahau ni Abigaili Kanoli.
Lelo.
basi tunakwenda kushuhudia jinsi ambavyo Mfalme Zumaridi alikuwa akiomba katika chumba chake cha siri. Amina, amina. Hatupoi, hatupoi.
Kadoke.
Shangilieni sasa, mnakula leo.
Janet Kadoke kwa pembeni.
Watumishi wa Mungu, ni wakati mwingine tena tunakwenda kuingia kwenye maombi. Ninaomba na kuwasihi sana watumishi wa Mungu, haya ni maombi ya kuiombea dunia. Mungu hawezi kuikomboa dunia, hawezi kukomboa wanadamu wote. Amina. Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amina.
Ninakwenda kupambana na majeshi ya dunia. Mahali hapa Mungu kashashusha mitambo yake, kashashusha silaha zake zote kwa ajili ya kwenda kupambana. Amina. Amina wanangu, ninawasihi kabisa tu tukaombe, mkaombe kabisa rohoni. Amina. Ninawasisitiza kabisa, nawasisitiza kabla tupige kupima mapema wajiandaa kwa ajili ya wimbo. Ninawasisitiza kabisa, yani watumishi wa Mungu, kaeni rohoni. Hapa tunakwenda kupambania maisha ya watu. Yaani hii ni sawasawa na vita ya kimwili kabisa, kwamba tunakwenda kupigania uhuru wa watu. Shetani amewafunga wanadamu, kawafunga wasifanikiwe, lakini sasa Mungu kaona kwamba imetosha, na ndio maana anatuchagua sisi twende tukaombe. Amina. Muombe kabisa rohoni. Sasa hizo tumebakia muda gani?
Baba, sasa hivi ni saa 8 kasoro dakika 5.
Isaya Nelson.
Maombi. Maombi haya yatakuwa ni maombi ya masaa 3. Mkaombe kabisa. Amina.
Amina.
Pastor Dorcas, karibu.
Dorcas.
Damu ya Zumaridi yafuta makosa,
Yafuta makosa,
damu ya Zumaridi yasamehe dhambi,
Kadoke.
yasamehe dhambi,
yasamehe dhambi,
Kadoke uje uinuka kuniongopesha.
damu yasamehe dhambi, hiyo damu
yasamehe dhambi.
Abigail Kadoke.
Damu ya Zumaridi yafuta makosa,
Sasa tumekomboa.
ya Zumaridi
Abigail mmemwona lakini jina.
yafuta makosa,
yafuta makosa, damu yafuta
Wewe Samsoni weka soko nyuma
Basi sasa kila mmoja aingie kwenye maombi, akaombe kabisa katika roho. Amina.
Kuingia vitani Baba, ukatusimamie, ukatuongoze Baba, ukawe pamoja na sisi, katuvishe silaha, katuvishe combat za chuma, katuvishe Baba silaha zote Baba, katuongoze Bwana majeshi, tukaombe katika roho Baba, kokota kabisa Bwana majeshi, kila aina ya jambaza, kila aina ya uchafu Baba, kokota kabisa Bwana majeshi, kawatakase wanao Baba, katutakase wanao Baba, katusamehe.
Tazama mwanao Baba, na wakabidhi wanao mbele zako Baba. Kawakomboe Baba, kakomboe Baba waliofungwa shetani kuzimu Baba, kakomboe, kakomboe Baba, kang'oe Baba kila kona ilizofungwa shetani, vifungo vyote Baba, waliofungwa Bwana Mwenyezi kwenye maagano Baba ya kutambikia mizimu, kwenye maagano ya kiganga, maagano ya kichawi Baba, maagano ya misukule Baba, kawafungue Baba, kawakomboe Baba waliofungwa Baba dunia nzima Baba, kawakomboe Baba wanao, komboa Baba, komboa wanao Baba, ninawakabidhi mbele zako Baba, kaikomboe dunia Baba, kawakomboe wanao Baba, komboa Baba, komboa kila kona Baba, ninakualika kakomboe dunia nzima Bwana Mjeshi. Gome taya fasenda goetea mako Mama Savior, Savior, Baba kila mmoja mmoja, nikiomba na kushukuru Bwana Mjeshi, nikiamini utajibu maombi haya, na ninaamini Baba kuna shuhuda kubwa zinakuja mbele baada ya maombi haya Baba, nikiomba kusoma machache ni katika jina lako Mfalme na mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Amen.
Baadaye kazi. Wewe tumishi. Leo nimepatwa leo, kumbe leo niko hivyo.
Tukuze mfalme wa Mungu. Sasa naamini wanangu, maombi haya Mungu atakuwa ameshajibu. Naamini tu lazima atakuwa ametenda mambo na ametuonesha maono mazito. Karibuni tuoneshe maono ya Mungu.
Sio Yesu.
Kipindi tuko katika chumba cha siri tunaomba maombi ya dunia ikombolewe. Nilipata kumuona Mungu Baba kwa umbo la simba mkubwa sana. Akaniambia, mimi ni Mungu na hii dunia ni yangu mara tatu. Akasema amina. Baada ya hapo akasema, nataka nikuonyeshe kinachoendelea kuzimu. Basi nikaenda na Mungu Baba moja kwa moja mpaka kuzimu. Nikamwona shetani analia sana, wachawi wote wamekamatwa na mfalme Zumaridi. Na muda huo huo makerubi kutoka katika ufalme walikuwa wanashuka kule kuzimu kukomboa roho na kuzipeleka katika ufalme. Na hicho ndio mfalme Zumaridi alichonionyesha.
Basi nami na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake na upendo wake kuweza kunionyesha wakati tulipokuwa kwenye chumba cha maombi. Wakati tupo kwenye chumba cha maombi niliona moto mkubwa, lakini ule moto ulikuwa unawaka kwa kasi ya ajabu. Ule moto ulipokuwa unawaka, nikasikia sauti ndani ya ule moto kutoka ikisema kwamba mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, mimi ni Mungu. Alirudia mara nyingi sana, lakini ile sauti ilikuwa inaunguruma sana. Aliposema vile akasema hivi, mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, nimeijia dunia yangu, nimeijia dunia yangu, na lazima dunia yangu ikombolewe. Ndio nilicho.
Nami na kila sababu ya kumshukuru Zumaridi kwa neema zake. Mimi kipindi niko katika chumba cha siri niliona kwamba tulikuwa kule kuzimu
Jina lako ni nani?
Pastor Dorcas.
Mama ataja na jina. Maana Kadeke yuko hapo anachukua kumbukumbu.
Kipindi tuko chumba cha siri niliona kwamba tulikuwa kule kuzimu na Mfalme Zumaridi, tulikuwa tunakomboa watu wengi sana. Alafu shetani alikuwa analia sana kwamba alikuwa anasema kwamba mimi Zumaridi mimi nitachukua nini kwako? Zumaridi mimi nitachukua nini kwako? Maana kila njia nazo zitafuta wewe Mfalme Zumaridi unazigundua. Nitachukua nini kwako? Kila kitu nakikomboa mimi shetani nifanyeje? Alikuwa analia sana. Mfalme Zumaridi akasema kwamba shetani wacha ujinga, akachukua mkono wake, alikuwa amefanya hivi, akamdarua shetani kwa radi. Shetani akakimbia,
Maana nyinyi ndio mmefanyika kuwa ni kama ngao ya kuwatetea wengine. Mungu katuchagua sisi ili tuweze kuiombea dunia. Amina. Mungu katuchagua sisi ili tuweze kuitetea dunia. Amina. Kwa muombeni sana mkae rohoni. Na hapa Mungu wakati kipindi tunaomba na mimi pia Mungu kaweza kunipa sauti. Nimeweza kusikia kwamba mimi Mungu nitakwenda kunishuhudia kwa kiasi kikubwa. Nitatenda mambo makubwa ya ajabu. Nitawafunua wachawi. Yaani wale yani nashindwa hata kuelezea yani jinsi gani ambavyo Mungu angekuwa ametokea kwa kile kiasi kikubwa. Yani alikuwa amejidhihirisha kwa nguvu kubwa sana. Yani akawa ananiambia ni kwa uchungu sana. Ananiambia kwamba shetani alikuwa anaiteka dunia yangu, alikuwa amewateka wanadamu wangu, lakini sasa mimi Mungu nimeamua kuwarudia. Amina. Na tutakwenda kumshuhudia Mungu kwa kiasi kikubwa. Amina. Haya, kwa siku ya leo tutakuwa tumeishia hapa. Amina. Mjiandae na maombi ya kuweza kujiandaa na ibada. Amina, ya kuombea ibada. Amina.
Shigomelo.
Babu! Babu! Babu!
Naam.
Taa imeungua.
Haya, nakuja. Taa yenyewe iko wapi?
Leo.
Nenda nimwekee babu mti. Mguu umevunjika, mpigeni mtoto wangu.
Yo.
Babu yako amevunjika mguu.
Wasema? Hebu kupita.
Wewe njoo uende hospitali.
Hebu mpe simu, mpe simu.
Siwezi kuongea naye, mwambiaje na matope.
Eh? Nakuja, nakuja.
Wewe nenda.
Babangu. Umevunjika. Babangu nipeleke hospitali.
Funga basi.
Ni baridi leo.
Huyu ndiye mzee Shigomelo anapopelekwa hospitali. Amekaa hospitali mwezi mmoja. Wapenzi watazamaji, baada ya mzee Shigomelo kupona mguu wake na ukakaa sawa, aliamua kuja yeye pamoja na familia yake kuja kujifungua kwa Mfalme Zumaridi. Amina. Amina. Hatupoi, hatupoi. Msiwaze, mnakula.
Tukuzwe Mfalme Zumaridi. Kwa majina yangu naitwa Mzee Shigemelwa. Nilikuja kwa Mfalme Zumaridi, nikafikia kule kwa mapokezi, wakaniambia niende kwa mitume kusomewa ramani. Baada ya kusomewa ramani, nikajulikana kuwa mjukuu wangu alikuwa ni mchawi, anashirikiana na bibi yake kunidondosha mimi au kuniua ili wakafaidike kule kuzimu. Sasa baada ya mjukuu wangu kujulikana kuwa ni mchawi, acha yeye mwenyewe ajielezee.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Nami na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi. Hiyo siku hiyo nilikuwepo taa yangu imeungua, nikamuita babu, bibi akatokea nikamtolea babu stuli, nikamwekea limti, babu akadondoka. Babu akadondoka
Hiyo sura yako.
Wewe mbona hutoi sauti? Wewe si Zumaridi.
Hii sura ni ya mjusi.
Weka hiyo mic sana hapa.
Hii sura ni ya mjusi. Bibi alichukua sura yangu akaifunga kwenye kitambaa cheusi.
Kwa hiyo sura yako wewe bibi aliiweka wapi?
Alifunga kwenye kitambaa cheusi akaiweka kuzimu.
Sura yako wewe, yani wewe sura yako wewe kama wewe ya kwako sasa, ya kwako wewe. Tunafanana yani iko wapi?
Mimi hapa nilikuwa nafanana na
Zumaridi. Wewe nisaidie. Mungu wangu leo.
Kwa hiyo sasa wewe, yani wewe sasa, yani wewe yani kwenye mwili wako ulikuwa na nguvu wapi na wapi?
nilikuwa na ni bibi alinipa mfupa wa twiga na mfupa wa binadamu. Mfupa wa twiga unatumika kujilinda, alafu mfupa wa binadamu unatumika kunijulisha kama huyu ni mchawi mwenzangu au sio mchawi mwenzangu.
Kwa hiyo hivyo vitu vyote aliviweka wapi? Uliviweka wapi, viko wapi?
Aliviweka kwenye mfuko wa sketi yangu ya shule.
Bibi yako anajua hivyo?
Hamna.
Kwa hiyo sasa wewe uchawi ulianza lini uchawi?
Nilianza nikiwa tumboni, bibi alienda kunichukua.
Kwa hiyo na ushawahi kutoa sadaka kuzimu?
Okay.
Sema mtumishi ufunguliwe. Ushawahi kutoa sadaka kuzimu yoyote?
Ndiyo,
Ulitoa sadaka gani?
niliangusha meli.
Mtumishi, si mnaona sasa? Yaani shetani katufunga wanadamu kabisa. Yaani sasa mtoto kama huyu kaangusha meli. Sasa kwa hiyo sasa wewe jamani, shetani huyu yaani anatumia vitoto vidogo kabisa, katoto kama haka anakatumikisha kanakuwa kachawi. Kwa hiyo sasa wewe bado unapenda kuwa mchawi?
Hamna.
Kwa hiyo tayari nikuombee ufunguliwe uchawi uishe.
Ndiyo, ndiyo, nitolee na lisura la mjusi.
Kwa hiyo wewe una miaka mingapi?
Nina miaka 12.
12 dakika kamili. Jamani, shetani huyu.
Ndiyo.
Sura yako iko wapi?
Sura yangu mimi hii hapa.
Yaani kila kitu anakijua. Mimi
Baba, ni katika jina lako Mfalme wenye mamlaka, Bwana Mungu chini ya jua. Tazama na wakabidhi wanao mbele zako Baba. Ninamleta mwanao mbele zako Baba. Ninakamata maagano yote ya kichawi, maagano yote ya kiganga, ninakamata mifungo yote ya shetani. Ninamfungua Baba kutoka katika maagano ya kichawi. Kamfungue mwanao Baba, kaifungue familia, kamtazame hata mzee huyu Baba, kamfungue kila kona alipofungwa na shetani, kamfungue mguu wake Baba ambao shetani aliuchukua na kufanya kama sadaka ya.
Watu uchinje ng'ombe ili tuweze kuvunja ile agano ambalo limemfunga huyu, sawa? Amina. Jitahidi mtumishi wangu.
Jamani, Zumaridi. Sura yangu mimi hapa. Piga makofi.
Shangilia! Basi twende tukashuhudie igizo jingine. Kuna watu wakienda kutafuta kazi hawapati. Kwa sababu gani? Twende tukashuhudie.
Itakuwa ni kitu kinaniandama. Mimi naona hapa niende nikatafute kazi.
Nenda tu mume wangu.
Sawa mke wangu, mimi naenda.
Bye mume wangu.
Haya, mimi naenda.
Kwa blaza. Blaza, nimekuja kuomba kazi.
Mimi hapa nimeajiriwa, labda mkaongea na bosi.
Sawa, nakusubiria.
Amesema uende.
Sawa, naenda. Bosi.
Unaona nyumba ya bosi.
Piga pamba. Kama imechafuka, ona. Kusafisha bosi, mbona umetishia?
Ndio kawaida yangu mimi. Ndio kawaida kwa bosi nipongeze.
Bosi, mimi nimekuja unisaidie kazi. Bosi, nimekuja unisaidie kazi. Maana maisha hapa nyumbani sio mazuri sana. Maana hadi tunashinda njaa. Bosi, nimekuja unisaidie kazi.
Kijana wangu, wacha tu nikwambie ukweli kwamba nafasi hii unayohitaji yupo mwingine ambaye ameshaipata nafasi hii. Kwa hiyo nikwambie tu kitu kimoja kwamba kazi haipo.
Nisaidie tu kazi yoyote bosi.
Tumia roho ya kuzimu.
Sikia
Inajibu roho ya kuzimu.
tamko la kwanza.
Bosi, hamna
Wewe usikatishe hapo.
Mungu. Mungu, ni Mungu mimi. Nakosa kazi nafukuzwa kama mbwa. Mungu, Mungu nilee mimi marehemu. Niache, niache.
Uchawi.
Nakwambia nimeenda kuomba kazi bosi. Za Mungu. Mtoto wangu nakula nini mtoto? Mimi nitakulisha nini? Nitakulisha nini mtoto wangu? Mimi nasoma sasa darasa la pili. Umekuwa kwanza unakuwa wa mwisho. Unakuwa wa mwisho. Ndio baba utapata wapi hela kusomea? Familia yangu ilikuwa inasumbuliwa na nini? Sasa haya, Mungu ni mwema. Mfalme ZUMARIDI. Kwa majina yangu naitwa Lucas Kahema. Huyu hapa ni mtoto wangu na pia na yeye ni chanzo kukosa kazi. Kwa hiyo naomba aelezee watumishi.
Mfalme ZUMARIDI. Kwanza namshukuru Mfalme ZUMARIDI kwa neema yake na upendo wake. Lakini ni chanzo cha baba yangu kukosa kazi, sababu siku alienda kuomba kazi, aliongea na mama akamwambia, mke wangu, mimi naona maisha ya nyumbani yameshinda, sina hela, ila na vyeti vyote vya darasa la 7 na form 4 ninavyo, ila sijapata kazi. Kwa hiyo naona nikatafute kazi nipate hela atulishe familia. Mimi nikasema hapana, sitaki baba yangu apate mafanikio. Nikaenda moja kwa moja nikamtangulia mpaka kwa bosi, nikaingia ndani ya bosi. Pale kipindi anaomba kazi, mimi nikamwambia bosi, hapa hamna kazi, mtoe haraka, kazi hamna. Ndio bosi akamwambia kazi haipo. Baba nisamehe, mimi ndo chanzo. Ndo chanzo.
Atukuzwe Mfalme ZUMARIDI. Atukuzwe Mfalme ZUMARIDI kanisa. Yaani huyu kijana anavyojielezea ni kwamba yeye alikuwa ni mchawi. Kwa hiyo sasa huyu kijana yeye yani aliingia katika ulimwengu wa roho, akaenda kukaa ndani ya bosi ambaye babake alikuwa ameenda kuomba kazi. Sasa alipofika kule akamfukuzisha babake kazi. Babake akarudi nyumbani analia, analalamika. Sasa alipokuja kwenye ramani, Mzee Lucas alipokuja kwenye ramani ndipo yakaonekana yote kwamba mwanae ni mchawi.
Na mahali hapa yupo anakiri makosa yake na anajifungua. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, jikaze tu, vumilia, vumilia.
Nakuelewa.
Mtumishi wa Mungu, vumilia, vumilia, maana huyu ni shetani, sio kwamba labda yeye kijana wako anapenda kufanya hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo wewe uchawi umeanza lini?
Uchawi umeanza toka niko tumboni kwa mama yangu.
Kwa hiyo ushe kutoa sadaka yote kwa shetani.
Ndio.
Si mnaona watumishi wa Mungu, mimi ninapokuwa naambia toeni sadaka tuvunje, unaona mtoto mdogo kama huyu ameshatoa sadaka kwa shetani. Kwa hiyo unadhania kumkomboa itakuwa ni kazi ngumu bila sadaka. Watumishi wa Mungu, jifunze na nyinyi kutoa sadaka. Kwa hiyo huko kuzimu shetani labda ulikuwa ukikataa kutoa sadaka alikuwa anawaambia
Kataa kutoa sadaka na kupa adhabu. Ndio maana kuna siku nyumbani baba alikuwa ameacha hela pale kwenye kitanda, anataka akasome ramani. Ile hela mimi nikaichukua nikaificha.
kwa kaificha ile la sadaka ili asije kwenye ramani, asije akaonekana hapo.
Ndio. Ndio. Sasa sisi akionekana hayo, nguvu zetu zote zinaisha. Na bibi alikataza kutoa siri.
Yaani ushe kutoa sadaka labda ya watu wanyama, kutoa watu wangapi?
Wewe mlemaza, nenda kwa utaratibu.
Niliangusha basi.
Basi zima.
Ndio.
Kwa hiyo wewe una nguvu sehemu gani na sehemu gani kwenye mwili wako?
Na nguvu kwenye macho na mkononi, mkono wa kushoto.
Mkono wa kushoto.
Ndio.
Kwa hiyo nguvu ya kwenye mkono wa kushoto ina kazi gani?
Hii nguvu nilivyoangusha basi, kipindi nataka kuangusha basi nakuja, nilifanya hivi tu nikaligeuza hivi, basi likapinduka.
Nikapinduka na kwenye macho.
Kwenye macho wenyewe nikimwona mtu kama namchukia, ninamwangalia na kushachia.
Tusikilize watumishi wa Mungu.
Haya. Kwa hiyo labda ni kuna kitu ambacho kumfanyia babako tofauti na cha kazi, hicho ambacho labda naye anajua
Hapana.
ni hilo tu la kazi.
Ndio.
Haujai kuwafunga kabisa hata kwenye uchumi wao labda wasifanikiwe.
Shafunga.
Je, kwa nini yani ndani yani hamnaga maelewano kabisa yani kati ya babako na mama yako? Na penyewe tu.
Roho ya baba nilifunga nilifunga kwa mbwa, afu roho ya mama nikaifunga kwa paka. Ndio maana wakikutana yaani wanakuwa hawana uelewano.
Mnaona sawa watumishi wa Mungu.
Baba anafunua.
Kimwili kabisa
Utanijua leo nyumbani nikuonyeshe.
hapana mtumishi wa Mungu, hapana, hapana. Kimwili kabisa watumishi wa Mungu, hata nyinyi mkitazama paka na mbwa ni viumbe ambao hawapatani. Kwa hiyo sasa huyu kachukua roho ya baba yake kaifunga kwa mbwa, ya mama yake kaifunga kwa paka. Kwa hiyo akikutana, yani inakuwa ni kama vile yani sio amekutana na nini. Kwa hiyo sasa wewe kama wewe labda haujawahi kufanya chochote pale nyumbani tofauti na hivi viwili.
Nishai kufanya.
Kingine nini?
Tulikuwa tunakula wali. Sasa mama alikuwa anapika wali maharage. Mimi bibi akaniambia hivi, huo wali wabadilishie, usiwape wali. Hicho chakula kichwe kizima hapo wenyewe tuwape chakula feki.
Kwa hiyo baada ya kubadilisha chakula mkawapa nini?
Mavi ya misukule.
Asante mtumishi wa Mungu. Mzee, nadhani umeweza kuyasikia haya kijana wako ambao ameweza kuyasema. Ninachokusihi na ninachokuomba ni kwamba usije huyu kijana tu umtolee sadaka, wala usije ukampiga kimwili, kwa sababu haitosaidia chochote. Maana kilichomfunga kimemfunga roho. Ni amina.
Ndio mfalme na mfalme anatoa ng'ombe 100 mfalme. Kwa neema yako kazipata.
Amina. Apiga magoti niombee.
Baba, ni katika jina lako Mfalme wenye mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Tazama, ninawakabidhi wanao mbele zako Baba. Kaa kokote giza lote, kaa kokote maagano yote ya kichawi yaliyoifunga familia hii, yaliyowafunga hawa watu wawili, yaliyoifunga familia ya mzee Lucas, na ng'oa kabisa Bwana majeshi, maagano yote ya kichawi yaliyomfunga kijana wake, mizizi yote ya maagano ya kichawi, mizizi yote ya matambiko, mizizi yote ya sadaka, ninavunja kabisa Bwana majeshi, ninateketeza, ninaporomosha kabisa kwa Mungu chini ya jua. Kawazamia wanao, kawapiganie, kawatetee Baba, kawawekee ulinzi Bwana majeshi. Nikiomba kwa machache ni katika jina lako Mungu chini ya jua, amina.
Kushuhudia tukio ambalo shetani ambavyo anawapotosha mawakala zake, anawadanganya kwamba yeye ndio kila kitu, hakuna mtu aliyeko juu yake. Amina, amina. Basi muda huu naenda kumleta shetani, yaani shetani na mawakala zake wanapokuwa, shetani anawapotosha mawakala zake wakiwemo waganga, wachawi, wazinzi humo humo ambao ni wachawi, yaani mawakala mbalimbali. Amina. Hatupoi, hatupoi. Basi kikundi cha Mzee Devo, kikundi cha Mzee Devo, karibuni watumishi wa Mungu. Na hapo pia kwenye kikundi hicho watakwenda kufanya nini? Watakimbilia nini? Watakuja kuona nini? Nini kitakachofanya wakimbie? Utakwenda kujishuhudia wenyewe.
Washirika oye! Washirika oye! Washirika oye! Mbona mnakaa kiasala tu wakati baba yenu yupo? Hamna mtu wowote wa kuwatisha. Washirika oye! Washirika oye! Washirika oye! Sasa sikilizeni wanangu, si mnajua mimi ndo mzee Devo baba yenu, si eti? Yaani hamna mtu mwingine wa kuwasumbua, sawa? Yaani si alafu kuna yule mama nasikia anajiita Zumaridi, akija hapa tunamsambaza. Ndio. Yaani mimi ndo baba la mababa au vipi? Washirika oye! Washirika oye! Washirika oye! Simameni kidogo tutukuze jina langu. Simameni, simameni. Twende, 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 twende. Lingo, lingo, samana, lingo, lingo, samana, lingo, lingo. We, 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 nini hicho? We, we.
Basi watumishi wa Mungu, huu ndio utakuwa mwisho wa igizo la bendi za Agano la Saba. Lakini huu muda huu tunaenda kuwaleta wanaitwaje?
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia Zumaridi News TV.